Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nachukua fursa hii kwa mara nyingine kwanza kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, ukweli wa kumcha, pamoja na kukuhusieni nanyi pia wenzangu, lakini pia sote kwa pamoja na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo nataka kuzungumzia dawa hii. Hii dawa inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder. Ni dawa ambayo hufungua na kufunga hedhi. Wako baadhi ya kina mama hawapati damu zao, zimefunga damu zao, na hizi damu zimefunga sababu ya mashetani. Na mwanamke akiwa hapati kalenda, never uzazi atausikia redioni, hazai. Uzazi atausikia redioni, atakuwa hapati mtoto. Mama ambaye hapati uzazi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyosababisha mwanamke kuwa mgumba au kuwa tasa ni kutokupata hedhi. Unamkuta mtu ashapigwa sindano za kila aina, ashatumia dawa za kila aina, lakini hapati kalenda. Amekunywa vidonge mpaka vimemletea ganzi mdomoni, mpaka ganzi kwenye mikono, mikono inauma na inatoka kwa dawa tena, inatoka siku mbili inakata. Mwenyewe hatoki kalenda mpaka kawa wanjano, kawiva, mpaka kiuno kinamsumbua, kawiva kabisa. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo unamkuta mtu hapati kalenda. Ugumba ndo unapoanzia hapo. Yaani mwanaume akiwa hachupi vizuri maji ya uzazi, yeye anakuwa mgumba, hapati watoto. Lakini mwanamke ukiona haingii kwenye kalenda zake, ni bahati ya mtende sana kupata uzazi. Kwa hiyo mwanamke yoyote ili apate uzazi, kwanza ashughulikie tatizo la hedhi. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliweka kwa maksudi kabisa. Tumetengeneza dawa hii ya kienyeji, dawa hii ya kiasili, dawa hii ya kisunna ambayo ndani yake ina mimea mingi, lakini ina mmea unaitwa mninga. Mmea wa mninga ni mmea ambao unasaidia sana kurutubisha yai na mwanamke kupata ada zake. Yaani akitumia sasa hivi mmea wa mninga ukachanganywa na haya niliyoyasema ndani yake, inakuwa ni sababu ya mtu kupata kalenda zake zile. Na akipata kalenda, hata ile jasho yake itakuwa si kali sana, hasira zake zitakuwa si nyingi sana, na uzazi kwake utakuwa karibu, atateremsha, na vitu kama mgongo kumuuma vitakuwa haviko tena. Ile inasafisha mwili wa mwanamke, lakini pia inafunga hedhi. Kuna mwingine ana damu inaitwa istihadha kitaalamu, wanasema hiya raqdhatun min ash-shaytani. Kuna mshipa ule wa damu, mashetani pia wakiushika mtu sasa inakuwa too much. Ndani ya mwezi anaenda siku 15 na damu ndio inapungua mwilini hivi, na ni hatari sana. Omba yote, usiombe punguzo la damu, kwa sababu mtu akikosa damu ikifika mpaka 4 anaweza akavimba mwili mzima, na tabia yake kila saa kujisikia vibaya, na mara nyingine kupoteza fahamu, kukosa usingizi usiku. So damu ni kitu muhimu sana mwilini. Angalia watu wenye sikoseli hupoteza maisha kwa tatizo hili la kukaukiwa damu. Damu ni kitu muhimu sana. Sasa unamkuta mtu akiumia akipata jeraha, maana sasa basi anapata kizunguzungu kama atamwaga damu nyingi, na ni hatari sana. Angalia kina mama wanaofanyia operesheni, upasuaji, akipoteza damu nyingi anakwenda Sasa unamkuta mtu anaingia chooni huku kasingiziwa, anamwaga mabeseni ya damu mpaka anakuwa kucha nyeupe, macho meupe, midomo meupe, yani ndo damu. Na huyo shetani amekalia madhubuti ili ammalize, na wengi wanaondokea hapo tu. Ndio utakuta watu hawajui pa kwenda, anaenda kuchoma misindano na ndo inazidi kutoka. Haya maibilisi haya. Haya maibilisi. Mambo ni huku na huku, si huku peke yake. Watu wahangaike kitaalamu, lakini pia na tiba za kiasili wasiache. Sababu majini haya hayawezi kukamatwa mahospitalini hata siku moja. Hayawezi kukamatwa hata siku moja. Sasa unakuta hii dawa ni automatically ule mmea wake. Kuna mmea wa mninga ni kushusha damu, lakini kuna mmea uliochanganywa na zanjabil na haba sauda, kama ni istihadha inafunga muda huo huo, papo hapo ina stop. Kwa hiyo dawa ya mtu mwenye tatizo lolote la kalenda hii. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake si mahuntha mushkila, wako sawa, lakini mwanamke kishaingia tayari ule wanawake, lakini hawi mkubwa. Eti mtu ana miaka 18 lakini hawi mkubwa. Mmeona wapi habari hizi? Basi mtu huyu anakuwa na jimwili kubwa mpaka inafika miaka 20 hajapata kalenda zao. Hili linawasononesha sana kina mama. Mtu aingie balighe bwana, ili apate kuolewa au apate kuoa. Hizi zote hizi. Na unamkuta mtu kupimwa hormone balance ziko vizuri, hana shida lolote. Hana hormones za kiume lakini hapati kabisa, ndo haiji. Hii inakuwa ni shida kubwa sana. Hii ni shida kubwa sana. Kwa hiyo pia hii dawa inasababisha mtu kupevuka ule muda wake kama umetaakhar, umechelewa. Mtu anaweza akachelewa kupevuka kutokana na maumbile ya mwili yakiwa madogo. Unamkuta mtu kashafika miaka mpaka anapita 15 lakini bado hawi mkubwa kwa sababu ya ile kudumaa kwa mwili. Kwa hiyo mwili wake unachukua kama ni mtoto. Lakini unamkuta mtu mwingine, yani kwa sababu kikawaida mtu akiwa na mwili mkubwa tu, hata zile tarehe hazijafika vizuri, takiwa apevuke. Mwili ushadai tayari. Mwili ushadai tayari. Hivyo ndio inavyotakiwa hivi. Lakini pia hutoa vitu vinavyotembea tumboni. Wanawake wengi wamemeza uchawi. Yaani ukiota unakula alafu ukala, hii kesi. Hasa ukala vitu vibaya kama nyama. Kuna baadhi ya watu wote anatafuna, anakula nyama na akiamka anahisi kitu kimekwama au ameshiba. Yaani ukiota unakula ukila tu, hiyo ni sihiri, ushalishwa. Na uchawi unaingizwa mwilini kwa njia mbalimbali. Miongoni mwa njia kubwa inayotegemewa kula. Kula kabisa. Sasa ukishakula, ukiwa umeshapata uchawi tumboni, unachokihisi we tumboni, vitu kutembea tumboni au kitu kucheza tumboni, na tumbo mara nyingine kuwa kubwa na kujihisi mjamzito bila ya kuwa na mimba. Tumbo kubwa na linakuwa kama mtu mwenye madonda ya tumbo, mbona tumbo langu gumu alafu linazidi kukua kabisa. Au kuwa na mimba alafu ile mimba ikishafika muda wake inapotea. Unajua kuna baadhi ya watu wana mimba ina miaka 7, ina miaka 8, haizaliwi hiyo mimba, na kila siku anapimwa ana mimba. Hii yote ni ishu ya mashetani wakikulima utimachawi yao tumboni inakuwa ni shida. Lakini kitu cha tatu, hutoa kitu kama kimekwama kifuani. Huu ni uchawi wa shetani, anaitwa anaka. Mwenye kitu hichi hapa anakuwa na ghadhabu muda wote na hasira. Na hichi kinakera. Kuna baadhi ya watu wanahisi ni matatizo ya hospitalini, anaenda mpaka kuingizwa kamera, inaingiza kamera tumboni, wanasema mbona hana chochote, kuna kitu mimi kimekaa hapa, pengine ni ulcers chronic hizi. Anapimwa, huna matatizo ya ulcers. Sasa nyingine kuliwazwa, ambia michubuko ya tumbo, michubuko, katumie dawa, asema nimetumia dawa zote na siponi. Alikuja ahui mmoja kiongozi, hicho kitu kimemkalia hapa, tamamu Basi yeye akisimama kuongea anatetemeka, anakuwa na hofu. Ni msomi, pengine anatolewa na nchi yake kwenda mfano China kwenda kuhubiria taifa lile, akifika eti hata ile ladies and gentlemen peace be upon you eti inamshinda. Basi mwakilishi wake ndo anasimama anagonga Kiingereza safi, basi anaonekana hajasoma, kumbe ameishi nchi za Ulaya nyingi kabisa, lakini anapata kitete na kile kitu kinamkalia hapa. Ananiambia hivi, Jinsi alivyohudhuria hospitali, asingekuwa na bima asingeweza matibabu hayo, gharama nyingi, lakini hawakupata faida. Wallahi utashangaa bwana. Yaani huyu bwana alivyokuja, ndugu yangu huyu, nilimfukiza karafuu maiti tu na kumsomea na kumpa dawa kama hizi, khalas mzima. Khalasi mzima. Sasa hela nilomtajia anipe ndo alishangaa, ustazi inakutosha? Akanambia ngoja nikasikilizie wiki, wiki nikiona niko sawa mimi nakuja. Akanambia hizo pesa nilizotumia kwa hichi kitu hichi, shekhe, nimejenga majumba kwa pesa hizo. Sasa mimi cha kukulipa zaidi sina zaidi ya kukupenda. Ananipenda huyo, mashallah. Ambia zaidi ya kukupenda. Nikamwambia na hilo ni jambo kubwa bwana, vitu huisha, sawa eh? Kikubwa ni upendo. Kama unanipenda basi na mimi nakupenda, na mimi nakupenda. Ahabbaka Allahu alladhi ahabbabtani ilayhi. Kwa hiyo hupunguza hasira ya kijini, hufungua uzazi uliofungwa na jini, lakini pia humwongezea mwanamke hamu ya tendo. Kuna baadhi ya wanawake hawana hamu ya tendo kwa sababu hii ifuatayo. Mtansamehe kidogo, lakini binadamu ana mishipa 180, Uruq 180. Mwanamke ana mishipa mikubwa miwili ambayo imetoka katika thadiaiha, kifuani mwake, mpaka imeenda katika farji yake kule chini. Ndio maana kukifanyiwa mulaaba kule, kuna baadhi ya maji yanapatikana. Lazima uanze na preface, isiwe mufaja, usiwe mtu wa haraka haraka. Lakini kule chini kule wako fairusun, wako baadhi ya bakteria virus ambao hutengeneza ladha kwa kina mama wale. Unajua bakteria tunao kila sehemu, masikioni wako bakteria, machoni wako bakteria, puani wapo bakteria, nao hawafanani na wana kazi zao. Sasa wale kule ni walinzi kwanza wa sehemu ya farji ya mama yetu, ya dada yetu, ya shangazi yetu, wanalinda sawa. Pale Mwenyezi Mungu kaweka asidi maalumu, akiingia tu sisimizi anakufa, akiingia mdudu wa ajabu akai. Lakini pia walinzi wa kule wanamsababisha mama akipata safari kuanziwa mbali, yani yule mchotaji wa maji akiingiza kamba ndefu kuyachota kisimani, basi lazima atayapata yale maji. Sasa unakuta kwa bahati mbaya mama zetu hawa akijitwahirisha, amemaliza period yake, akijiweka nadhifu. Ni muhimu mwanamke kuwa nadhifu, hujisafisha vile ambavyo Uislamu wake haujamwamrisha. Uislamu pia haujaacha kitu mpaka huko. Uislamu hauna haya katika mambo. Mungu mwenyewe waga haoni haya katika kuweka mambo sawa ya haki. Siku moja Amir al-Mu'minin Umar anaye binti yake anaitwa Saida Hafsata radhiyallahu ta'ala anha, na huyu Saida Hafsa ni mkewe wa tatu au wanne wa Bwana Mtume Muhammad, mkewe wa nne, alikuwa Mkuraishi. Mtume alivyokufa ni binti yake kumzaa. Umar alipata fatwa akawa hawezi kuipata ila kwa wanawake, basi akaenda kwa binti yake Hafsa, alimuuliza neno zito, ambia bintaya, kam tashtaqu almar'ati ma'a zawjaha, binti yangu, japo wewe ni mke wa Mtume lakini ndo mwanangu, na mimi sasa hivi ni president wa Waislamu, mtaka fatwa. Nimemsikia mwanamke mmoja analalamika huko njiani huko kwamba usiku mrefu mke wangu kapelekwa na Umar fi sabilillahi, sijui mwaka wangapi huu. Sasa analalamika. Sasa mimi kuna mambo siyajui, we kama mwanamke ndo presi yako. Kam tashtaqu almar'ati ma'a zawjaha. Swali zito hili, mtu kuulizwa na baba yake. Haya, mwanamke anaweza kustahamili muda gani bila kukutana na mwanaume? Yule mwanamke ambaye kishavunja ungo yule, ukijua pia hawawezi kukaa hivi hivi. Tukisoma katika Hayati Sahaba inasema fakhafadhat ra'saha wastahyat, akainamisha kichwa chake chini na akaona aibu. Baba naye manake ndo hivyo. Umar akamtolea jicho akamwambia, inna Allaha la yastahi anil haqq, Mwenyezi Mungu huwa mambo ya sawa, mambo ya haki Hanaga aibu. Sawa eh? Nieleze. Fasharat biyadiha, hata kusema kwa mdomo akashindwa, akaashiria kwa mkono wake akasema thalathatu ashhur wa illa fa arba'ata ashhurin. Anaweza mwanamke kabisa kukaa mbali na mwanaume, anaweza kujizuia miezi 3. Ukiongeza kuidhoofisha subira yake, basi angalau miezi 4. Akasema asante mama. Basi pale pale ana majarida yake akaandika, fakataba Umar alla tubhasa aljuyusha fawqa arba'ata shuhur. Akaandika kwamba sasa hivi wanajeshi wangu wasiende jihadi au mipakani kulinda dini, kulinda mipaka ya nchi zaidi ya miezi 4. Waende miezi 4 warudi, isiongezeke. Ndio maana hata eda ya Kiislamu arba'ata shuhurin wa ashra, wale armara wale wajane wale, mtu akae miezi 4 na siku 10, hakuna zaidi ya hapo. Sasa hivi itakuwa kifo hiyo, sawa eh? Miezi 4 na siku 10 aolewe, atafutiwe mume, sawa eh? Atafutiwe mume mapema. Sasa na leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mwanamke akimaliza kalenda zake anajitahirisha vipi, sawa eh? Basi sheria zimeeleza mwanamke ajisafishe, afu akishajisafisha almisk, aweke miski kwa sababu ya kuweka harufu nzuri kule. Mwingine akimaliza lile tone linakuwa lina harufu kali, kwa hiyo miski, kina mama hii waisikilize sana. Na kuna baadhi ya kina mama ile miski wanaiogopa kwa sababu inawaumiza. Yaani ukiona unaweka ile miski unaumia, ujue wewe una fungus. Mwanamke anaweza akaishi siku nyingi sana na zile fungus, sawa eh? Zile fungus zikawa anazo lakini asitambue, mpaka asitambue eh. Lakini akikutana na hali yake unakuta mwanaume siku mbili tatu anaonekana tayari anatokwa na upele na fungus. Na huwa wakali, we umepita wapi? Unaona umeniletea vitu hivi. Inatakiwa mama yetu ile nguo yake ya ndani akishamaliza kuifua aianike juani au aipige pasi. Kuna bakteria wafe, hao ndio wanamletea matatizo haya. Anahitaji usafi wa hali ya juu sana mwanamke. Sasa kuna wale bakteria wazuri hawatakiwi kuuawa kwa sababu wanasababisha kumwandaa mama yetu afurahi. Sasa mwanamke unakuta anachukua sabuni za unga, sabuni za chemical, yani ndo anajisafisha, anaona ni msafi, na natija anaoipata anaua wale bakteria ambao Mwenyezi Mungu kamwekea kama hadia kwake. Sasa akishawaua wale, hana ladha katika tendo. Wako baadhi ya wanawake sema mimi hata mwaka si hata mwaka, inaanza hivi, unakosa ladha. Ukishakosa ladha, kinachofuatia maumivu. Ukishapata maumivu, la tatu ni kukataa. Ukishakataa, waweza ukamsababisha huyu akaanza kuchupa au akakuletea mke wa pili kwa sababu, au akakupiga, au ndoa ikavunjika kwa sababu mwanaume hanaga mswalie Mtume katika mambo haya. Hana utla, ataka kila siku amesalimia njia hizo. Sasa hii imewaponza watu wengi, washajiharibu afya zao. Sisi tunawaambia almau yakfi, almau tahur, maji yanatosheleza. Sasa yule mtu ambaye ameshapatwa na hali hiyo katika kina mama tayari sasa hana hisia, basi hii dawa pia ni zawadi kwa kina mama, inawasaidia kupata hisia. Mpaka mara nyingi si tunasema wale wanafunzi ambao hawajaolewa na hapo mabedi boarding au sehemu za hatari, tunawashauri wasiitumie hii. So itawapa hisia, itawapa hisia. Kwa hiyo atumie mtu ambaye yuko ndani ya ndoa yake, na kama ndo hivyo tu sasa ndo hapati hizo kalenda, atatumia kama mlango wa dharura, zikishapatikana asiendelee, so atajipa hisia. Samahani, kuna baadhi ya kina mama wamefanyiwa khitan, wametahiriwa. Pamoja na kutahiriwa bado zile hisia wanazo, hazijaisha kabisa. Sembuse we mzima wa afya, huna lolote, huna jambo. Huu ni msiba mkubwa sana.
Na Mwenyezi Mungu mpaka kutuwekea hisia ana maana yake, ana hikma yake. Hisia ndio inayosababisha kuleta maamuzi. Hisia ndio inayosababisha kuleta upendo. Utamkuta mwanamume asiokuwa na hisia haoni mwanamke kama ni chochote, hata kumtunza ni shida. Na mwanamume na mwanamke naye akiwa hana hisia, zimekufa kabisa, ni vigumu kunyanyua simu yake hata kumtumia mke wake mpenzi message kwamba haya, vipi hali za mchana, umeshakula? Hiyo ni vigumu sana, kwa sababu ataona kama mwanamke mwenzie hana umuhimu kwake. Kwa hiyo dawa yetu hii inshallah kheri, karibuni muitumie. Ni dawa nzuri, ndani yake ina miti kama miegea, ambayo mwegea hata wale wenye matatizo ya uchafu wa ngozi, wenye allergy, hii inaondosha allergy zote. Ni dawa ambayo hata mtu mwenye ulcers inamsaidia. Ni dawa ambayo inataamali na vitu vingi, kwa sababu ndani yake pia zimechanganywa dawa nyingi, zimechanganywa dawa za maradhi mbalimbali, lakini zimechanganywa dawa za kuondosha maradhi ya kijini, maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi. Tusisonge sana hapa, itoshe. Wajazakumullah khair. Namba zetu mtaziona katika kioo chetu. Tunaendelea na kituo kilichokuwepo Buguruni Rozana, lakini pia tunaendelea na tiba mbalimbali ambazo hazina ushirikina ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.